Alivyo bila kovu yoyote. Arudi kama alivyo, si unamwona? Ni tono nyumbani
Arudi wapi? Au tukuambie ushauri. Arudi.
mpurulijemo lisemwalo lipo kama halipo, raja raja.
Naje kuko iryo jambo siri iyo ntamvugo.
Sasa hilo lenye naona sina mashaka hilo, anakuja unapokuwa umezidiwa wewe, sasa ndio nakuagiza sasa, na mimi nimeshamwagiza amheshimu mama mkwe wake kwa lolote linalotokea kwa mume wake kabla ya kuja huko, si ndio mpokea wakati wewe hujui matatizo yao, unanielewa?
Wala ntube ni kwijana. Ndagutegeka. Asante. Sawa kabisa.
Kwanza mama mkwe wake ujumbe kwako, na wewe unajaribu, usiloliweza unaita wajumbe.
Sawa. Sawa.
Yawezekana kosa likawa kwa mkazana wako, litakapotoka kinywani atasema umependelea mwanao, si ndivyo zamani?
Sawa. Ni sawa.
Ndio maana ya kutafuta wajumbe wengine ili wamuonyeshe, muweke wazi live. Ikishindikana hapo sasa ndio atabeba, lakini akija huku hata wajumbe wa huku watamuuliza, aliye na koroboi hawezi kapakulia chini. Hivi huyo mume wako ana mama yake na baba yake? Ndicho wajumbe wanachouliza. Ndio. Ehe, uliwahusisha, ulimwambia mama mkwe wako na kumwambia nani hii baba mkwe wako. Yawezekana katamkia wajumbe kwamba baba mkwe wangu na mama mkwe jinsi ninavyodharauliwa na yeye ndivyo anavyodharauliwa, hawezi kusema, si ndivyo inavyokuwa saa nyingine ikijitokeza.
Utetezi.
Hapa wajumbe watajua la kushauri juu ya huyu.
Sawa.
Kabla ya hayo mimi nitakuhitaji.
Asante sana.
Mimi ni siku hizi wa sasa hivi wanaweza akatoka wavulana wa sasa hivi tulionao wanaweza kukosana na mkeo akaondoka, kuondoka kwake anasema alhamdulillah, nenda ngoja nijikalie, sio kwangu. Kwangu ni siku hizi hajafika ya nne, natuma mjumbe anahitaji yeye na wewe. Unapofika hapa mimi ndio nakuuliza, maana wewe ndio unayekaa karibu nao. Wewe bwana, niambie madhaifu ya hao watoto, kwa sababu wewe ndio unayekaa karibu nao. Mbaya ni mtoto wangu au ni mtoto wako? Sasa kama hukuzingatia, sijui utaniambia nini. Ninayokuagiza sanzi yangu ni hayo.
Urakoze cyane.
Nataka watoto na wao waende wazae na wao wafanye kama hivi. Mungu awabariki sana. Amina.
Nanje Chambu.
Halafu mjukuu wa msafara unabudi hivi.
Chambu. Mwasalimia kaila pepe.
Huyu ni sanzi maana ni mwita wao.
Asante. Sanzi turiho cyane. Sawa nawe naho ndagukura ubwoba. Umwana arasohoye. Icyo twinyugunyuza ijambo ry'Imana muri Yesu. Binaniranye kabura yo kugira ngo tubishire mu bantu, tubanza guhereza uwaduhaye.
Nawe ndashima.
Nawe Imana ntashindwa. Kwa hiyo ntiwijane Chambu, umwana arasohoye, wala ntawe urokumva ngo akinubwe nayo Imana ibahezagire.
Asante. Asante. Amina. Ugasanga umutima w'imbwa ari wo wanyene imbwa. Ndakomya amashyi. Nawe umuhungu wawe atari kwari.
Rero bwana, kuva na kera mu Bayahudi umuntu akoye nkuko tena yamaze no kwitenga umukazana uragakomera. Turajanye rero ntukitumino.
Simananyije.
Niko niyo kawaida.
Utango anaje niko ndorira uyu mugabo yoe.
Niko yani huyu ndiye mjakazi ambaye yuko mamlakani mwa huyu. Ndivyo ilivyoandikwa.
Utango.
Murakoze cyane, Imana ibaheze.